Hujambo, naitwa Amos Mlebusi, karibu sana In Page Podcast, na leo jukumu langu ni moja tu kama kawaida, niko hapa kukuelezea kuhusu muundo pamoja na price tag ya kitabu tunachokijadili wakati huu, nacho si kingine ni hichi The Gifted Hands cha Benjamin Carson, au kama wengi walivyozoea kumuita Ben Carson. Moja kwa moja twende kwenye kilichotuleta tufanye nao tuhusu. Anyway, tukianzia moja kwa moja kwamba hichi kitabu ni huwa napenda kuvicategorize kama kuna kategoria yangu naiita below the 250s. Kategori hii wanaviweka vitabu vyote vifupi vyenye peji chini ya 250. Ni vitabu ambavyo kwa msomaji mzuri ambaye unaanza au hata kama ni mzoefu, you can read them within a week, siku moja, siku tatu unakuwa umevimaliza. Kitabu hichi kina kurasa 237 kwa version ya kitabu changu nilicho nacho, lakini vile vile kimegawanyika kwenye chapter 22, 22 chapters, ambapo Ben Carson amezigawanya hizo kutokana na story, ambapo kila chapter ina main story ambayo alikuwa anazungumzia, akianzia chapter 1 ambapo alisema goodbye daddy mpaka chapter ya mwisho ambapo alielezea formula yake ya think big. Kitabu kinaitwa Gifted Hands, lakini kwenye Gifted Hands pia amezungumzia Think Big, ambapo Think Big ndo kitabu kinachofuata baada ya Gifted Hands. Hichi kitabu bwana ameandika kwenye mfumo wa story. Ni kitabu kizuri sana, ni very attractive ambacho unaweza ukakisoma, hakichoshi, hakina lugha ngumu kama watu wengi wanavyofikiria. Ni kitabu fulani very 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 charming. Moja kwa moja to hit the target, twende straight to the point. Tukija kwenye upande wa price tag, upande wa price tag bwana, hichi kitabu kimegawanyika. Mara nyingi vitabu huwa vinakuwa vinatofautiana prices kutokana na watu wanavyovizalisha au je, kitabu kinakuwa ni hard cover, ni soft cover. Lakini kwa hichi kitabu price range yake kwa hapa Tanzania unaweza ukakipata kuanzia 18K mpaka 25K. Kinaweza ikashuka below 18K kidogo, na kwangu mimi unaweza ukakipata kwa 18K ambapo ni standard cover, sio hard cover, yani ni ile cover ya kawaida, ni ile cover inakuwa ngumu, lakini sio zile hard cover kama watu wanavyosema. Lakini pia kinakuwa na pages ambazo ni standard kiasi yake, japokuwa vitabu vyote ujumbe ni ule ule tu, vinaweza vikatofautiana hizo manjonjo na vitu na nini. As I always say, kila siku ninavyoona nini, ujumbe ni ule ule. I've got this book bana from my library tena, Take the Risk, nacho ni cha Benjamin Carson, Ben Carson kama tu. Anyway, tutakiongelea siku nyingine. Jamaa is my big inspiration sana. Anyway, have a good day, have a good time. Karibu sana In Page Podcast. We are done for today. Tuko nyuma ya muda, tunawahi Dodoma jamani, si macomrade. Kwa heri, ni kwa heri.